Subscribe Miujiza TV. Yes, assalamu alaikum Tanzania, namaste konnichiwa, habari gani? Bwana, hapo nimekuunganishia salamu za mataifa kadhaa likiwemo taifa ambalo limesheheni amani na upendo, lakini pia kama itoshi utamaduni, utalii. Hapa nizungumzia Tanzania ambayo leo tunajivunia kuongozwa na mama yetu mpenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Yes, bwana, nikukaribisha kuitazama Miujiza TV. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe ili kwenda sawa, si ndio? Yes, hii ni TBT ya Miujiza tunavyofanyaga hapo bwana, tunakuletea picha za mastaa wako na story, au sio bwana? Lengo ni kujua wapi walipotoka na wapi walipo kwa sasa, lakini pia kukujengea wewe uwezo, kukujengea wewe ili ujue kwamba kila kitu kinawezekana. Leo tuna drop na shemeji yetu kwa BILNAS, au sio bana? Yes, hapa namzungumzia Faustina Nandela, African Princess Nandy, all the way from Tanzania, kwenye kiwanda cha Bongo Flava, moja kati ya wasanii ambayo amewainspire vijana wengi ambao sasa hivi wanafanya vizuri kwenye game. Nandy ni msanii, of course sio mkongwe, lakini ni msanii wa muda mrefu sana ambaye ameweza kumaintain kwenye nafasi yake, si ndio? Sasa leo tunakuletea hapa TBT, lakini pia tunakuletea historia yake kwa ufupi ili kumjua vyema kabisa Nandela, ama ukipenda mwite Nandy au African Princess. Stay focused, stay on Miujiza TV ili kupata nondo, ili kupata TBT. Yes, Nandy majina yake halisi anaitwa Faustina Charles Mfinanga. Amezaliwa Novemba 9 mwaka 1992. Nadhani hapo wazee wa vikokotoo kama kawaida yenu mshampimia kujua from 92 mpaka leo Nandy atakuwa na umri gani, au sio? Lakini pia Nandy huyu huyu amezaliwa sehemu moja inaitwa Mawenzi huko Moshi ndani ya nchi ya Tanzania. Mama mzazi ambaye amemzaa Nandy jina lake halisi anaitwa Mary Charles. Huyu mama yeye alikuwa ni fundi kushona, lakini pia baba mzazi aliyemzaa Nandy ama Faustina anaitwa Charles Mfinanga, ambaye baba alikuwa ni makenika ama ukipenda fundi gereji. Hapo utakuwa umepata picha nzima ili kuona kwamba Nandy ametoka kwenye familia ya namna gani. Jina la Nandy ni kifupi cha jina lake halisi ambalo anaitwa Nandera. Alianza kutumbuiza akiwa na umri mdogo sana kabisa, akiwa na miaka 5 hivi. Alikuwa ni mwanachama hai wa kwaya ya mafunzo ya Jumapili ya kanisa la KKKT huko Moshi. Nandy alimaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi iitwayo Mawenzi. Baadaye alijiunga Lomwe High School ambako huko alikuwa mwanakwaya mkuu katika shule hiyo ya Lomwe High School. Baada ya kumaliza elimu ya juu alijiunga na chuo cha biashara CBE kilichopo pale Dar es Salaam, Tanzania, the City Center. Tanzania House of Talent THT ni chuo ambacho kimefanya vizuri, ni chuo ambacho kimetoa vijana wengi kwenye kiwanda cha Bongo Flava wakiwemo akina Barnabas, Amini, Lina, J Melodies na wengine kibao. Sasa Nandy alianza kujulikana baada ya rafiki yake kumtambulisha kwa Ruge Mutahaba, afisa mtendaji mkuu wa Tanzania. Ni mmoja kati ya watu ambao pia wana mchango mkubwa sana kwenye Bongo Flava hii ambayo leo tuna enjoy na magoma kibao kama Komasava na vitu kama hivyo, si ndio? Tanzania House Talent hapo hapo THT. Hapa ndipo alipokutana na Ima the Boy, producer ambaye amefanya pia vizuri sana, ambaye ndiyo mtayarishaji wa goma lake la mwanzo liitwalo Nagusagusa. Wimbo ulikuja kutamba mno wiki tu tangu kutolewa kwake. Mwanzoni mwa mwaka 2016 alishiriki kwenye mashindano ya kuimba yaliyoandaliwa na Tecno. Shindano lilishirikisha washiriki wengine kutoka nchi kibao za Afrika, na kipindi cha fainali kilichofanyika huko Lagos, Nigeria, Nandy aliibuka kama mshindi wa pili katika shindano hilo, si ndio? Shindano hilo Nandy lilimkuza sana kimuziki, hasa katika suala zima la utumbuizaji jukwaani. Wote tunamjua Nandy Wanasemaga anaga mbambamba, anaga dogo, hasa akilikanyaga jukwaa. Moja kati ya wadada ambao wako vizuri, wananyumbulika vizuri sana katika engo hiyo. Alipata maarifa kutoka kwa magwiji ambao waliopo ndani ya Afrika. Hapa anamzungumzia kama MI ya Baga, Yemi Alade na BN wa Sauti Sol. Mwaka 2017 alitoa kibao cha One Day ambacho kilisukuma kazi yake, hatimaye kumpa nafasi kadhaa zilizomfanya kushiriki kwenye Coke Studio Africa 2017, na mwaka huo huo akaja kuchaguliwa kwenye tuzo za All African Music Awards katika kundi la wanamuziki bora wa kike kutoka Afrika Mashariki na kuibuka mshindi, na akatoa kibao kiitwacho Kivuruge. Lakini Nandy pia amefanya magoma mengi tu, si ndio? Of course Nandy ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava kama nilivyotangulia hapo mwanzo. Lakini leo kwenye TBT ya Miujiza tunachokifanya hapa, tunakusogezea pia picha zake za kitambo na hiyo, ili kuona wapi alipotoka na nini na vitu kama hivyo. Nadhani unaona hapo picha hizo. Kipindi hicho wanasema vijana hajajipata, Nandy alikuwa hivi, lakini leo Nandy tunamzungumzia CEO, tunamzungumzia boss, tunamzungumzia shemeji, ni mke wa mtu wa Bill Nenga, Nengatronic. Hapa namzungumzia BILNAS, mzee wa Mandinga. Nadhani tunajua kila siku Bill Nenga yeye bwana anavuta mandinga kulingana na jinsi gani anaweza kupiga madili, jinsi gani anaweza kuvuna pesa. Nikwambia asante sana kwa wewe ambao tayari umesha subscribe Miujiza TV, lakini pia umesha follow Instagram, TikTok ili kupata nondo mbalimbali. Nikwambie tu hii ni TBT ya Miujiza, ulikuwa na mimi Keki underscore Miujiza ndani ya TBT ya Miujiza. Hadi wakati mwingine mtu wa
Subscribe Miujiza TV.